Hujambo Mkatoliki, leo nitakuwa najadili jinsi ya kupokewa kwa wanachama wapya wa Mtakatifu Anna. Siku ile ya kupokewa, wanachama wanakusanyika mbele ya mlango mkubwa wa kanisa wakivaa mavazi yao rasmi, wakitanguliwa na bendera ya shirika na wanachama wapya mbele yao. Wanaunga mistari miwili kungojea mwaliko wa padri kuingia kanisani. Wakati wanaposubiri vile, wanaimba nyimbo za kumheshimu Mtakatifu Anna. Padri akisha kufika anawarishia maji ya baraka, nao wakiwa wanaimba nyimbo na tenzi kwa heshima ya Mtakatifu Anna wanaingia kanisani. Wanapokwisha kuingia, padri anaanza misa takatifu mpaka Injili. Baadaye padri anatoa mafundisho kwa wanachama wote juu ya madhumuni ya shirika na uzuri wake kwa wale wenye kupokea mara ya kwanza. Baada ya mafundisho, padri na watumishi huenda katika altare ya Mtakatifu Anna, na kama hakuna altare hiyo, huenda mbele ya sanamu au picha ya Mtakatifu Anna ama bendera yake. Msimamizi anawaita wale wapya kuja altareni. Msimamizi: wamama wanataka kuingia shirika la Mtakatifu Anna waje mbele ya altare. Hapa msimamizi anataja majina yao. Wao wakiwa na mishumaa inayowaka wanafika mbele ya altare na kupiga magoti. Msimamizi: Mheshimiwa Padri, wamama hao walio mbele yako wanaomba kupokelewa katika shirika letu la Mtakatifu Anna. Padri anajibu, mnataka kwa moyo wenu wote kujitolea nyinyi na watoto wenu kwa Mtakatifu Anna, mama wa Bikira Maria? Wamama wanajibu, ndiyo twataka. Padri anauliza, mnataka kumtukuza na kumpenda Mtakatifu Anna na binti wake Maria? Mnataka pia kuwafundisha watoto wenu kuwapenda na kuwaheshimu Mtakatifu Anna na Bikira Maria? Wamama wanajibu, ndiyo twataka. Padri anauliza, mnataka kuwa mama wa Kristo wa kweli, mkiwaonya watoto wenu kuipenda kwa uaminifu mkubwa Kanisa Katoliki na kumfuata Yesu Kristo? Wamama wanajibu, twataka. Padri anauliza tena, mnataka kuwaombea watoto wenu na kuvumilia kwa ajili ya wokovu wao shida zote mtakapozipata katika maisha yenu na kutimiza kwa uaminifu mkubwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu? Wamama mtajibu, ndiyo twataka. Padri atasema, basi sasa semeni kwa moyo na nia njema sala ya kujitolea kwa Mtakatifu Anna. Wamama watasali sala hii: Ee Mungu mwema mno, twaagana nawe kufanya bidii ya kutimiza yote tunayopaswa katika hali yetu ya wamama wa Kristo, tukiwafundisha watoto wetu kumcha Mungu, tukijishughulisha kuishi sheria za shirika letu kila mwezi na hata zaidi. Twataka tukiwa na faraga kuungana katika komunyo takatifu na Mkombozi rafiki wetu Yesu Kristo. Ewe Baba wa mbinguni, twakuomba kwa ajili ya mateso ya mwanao wa pekee, utupokee kwa huruma sisi na watoto wetu, utubariki. Ewe Baba wa mbinguni, twakuomba kwa ajili ya mateso ya mwanao wa pekee, utupokee kwa huruma sisi na watoto wetu, utubariki. Ewe Bikira Mtakatifu, mama wa mateso, twataka kuwa siku zote watumishi wako. Ewe mama mwema, utupokee sisi na jamaa zetu katika ulinzi wako. Ututetee, ututunze, utupatie neema ya kufaa, utujalie kumpenda Bwana wetu hapa duniani na kuwa na heri ya milele baada ya kufa kwetu. Amina. Ewe Mtakatifu Anna, sisi ni mali yako na kila tulicho nacho twakupa leo kwa moyo na uaminifu wetu wote. Amina. Padri atabariki medali ya shirika na atasema, msaada wetu kwa jina la Bwana. Watu watajibu, aliyeziumba mbingu na nchi. Ee Bwana, sikiliza sala yangu na mlio wangu ufikie. Bwana awe nanyi, awe pia nawe. Tuombe. Ee Mungu daima mwenye uwezo wote, uruhusie sura za watakatifu wako kuchorwa ili kila tunapozitazama kwa macho ya mwili tuweze Kuiga matendo na utakatifu wao. Tunakusihi ubariki na kutakatifuza medali hii inayotengenezwa kwa heshima ya Mtakatifu Anna, mama wa Bikira Maria. Ufanyize hivyo kwamba amwombaye na kumheshimu Mtakatifu Anna mbele yake apate kwako kwa maombezi na mastahili yake neema katika maisha ya sasa na utukufu wa milele katika yajayo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Padri akisha kuibariki medali humvika kila mwanachama mpya akisema, pokea binti mpendelevu, hii alama ya Mtakatifu Anna iwe kinga yako hadi uzima wa milele. Utajibu amina. Wakati huu wanachama wengine wanaimba wimbo wa kumheshimu Mtakatifu Anna. Tena padri anawapa kitabu cha shirika akisema, pokea binti mpendwa, kitabu cha shirika la Mtakatifu Anna kwa msaada wa neema ya Mungu na mama yako Anna. Ustahili kupata furaha ya milele kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tajibu amina. Mwishoni padri husimama mbele ya wote na kusema, mimi kwa uwezo niliopata halali kwa heshima na utukufu wa Mtakatifu Anna nawapokea nyinyi katika shirika la Mtakatifu Anna, na nawajalieni mshiriki katika kupata rehema zilizotolewa kwa shirika. Na sasa pia majina yenu yaandikwe katika kitabu cha shirika na kwa milele yote uwinguni. Awabariki nyinyi Muumba mbingu na dunia, aliyependa kuwachagueni muwe katika jumuiya ya wamama wa Mtakatifu Anna. Tumwombaye saa ya kufa kwenu awasimamie, awatetee na mwishoni apate taji la utukufu kwa daima. Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Tajibu amina. Padri atawageukia wanachama waliokwisha kuwapokea na kusema, Kristo awapokeeni nyinyi katika hesabu ya waumini wake, nasi japo hatutastahili twawapokeeni katika sala zetu. Mungu awajalieni kwa ajili ya mwanawe wa pekee, mpatanishi kwa watu na Mungu, wakati wa nafasi ya kuishi vizuri, kutenda mema, kudumu katika wema na kuiga kwa furaha katika urithi wa maisha ya milele, na kama vile alivyotuunganishavyo leo hivi kwa kifungo cha mapendo ya kindugu hapa duniani. Hivyo uchaji wa Mungu upendao na kuongezeka mapendo ustahili na uweze kutunganisha na waumini wake uwinguni. Kwa huyo Kristo Bwana wetu. Tajibu amina. Ee Mungu, imarisha ulichofanya kwa mkono wetu kutoka hekali lako Yerusalemu. Mtajibu, atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ee Mungu, waokoe watumishi wako wakutumainio. Ee Bwana, uwapelekee msaada wako kutoka mahali patakatifu na uwatunze kutoka Sioni. Ee Bwana, sikiliza sala yangu na kilio changu kikufikie. Bwana awe nanyi, awe pia nawe. Tuombe. Ee Bwana, sikiliza sala zetu, upende kuwabariki hawa watumishi wako tuliopokea katika shirika la Mtakatifu Anna. Kwa msaada wa neema zako utafadhalishe washike amri, waishi maisha uchaji, ibada na utakatifu, na wastahili kupata uzima wa milele kwa huyo Kristo Bwana wetu. Amina. Ibada inakwisha na padre anarudi altareni kubwa na anaendelea na misa.